Habari picha.
Sasa gazeti la leo la Majira lina habari picha inaonyesha wanafunzi wa shule ya msingi Idilo iliyopo wilayani Mpwapwa mkoani Dodoma wakiendelea na masomo huku wakiwa wamekaa chini kutokana na shule hiyo kukabiliwa na uhaba wa madawati.
Au
Katika shule hiyo wanafunzi wa madarasa matatu wanakaa chini kwa kukosa madawati kama walivyokutwa na mpiga picha wa gazeti hilo la Majira.
na mimi ndio nenda nikwambie, kaandika jina lake alopiga picha hiyo au mpiga picha wetu Noel kaandika kwa namna hiyo.
Alopiga picha anaitwa Steven Noel. Noel. Manake tukifanya mzaha hao wanafunzi watakuwa hivi.
Wakifika la saba wanakuwa wanatembea namna hii.
Kwa sababu si unaona hapa si unaona hapa Idilo wamepinda hawa.
Kibiongo, maneno vibiongo.
Wanaandikia hivi chini kwenye vumbi.
Mpaka afike la saba aliko.
Kama wako hivi mpaka kufika darasa 7 watakuwa wewe angalia bei sio kibiongo.
Sio kibiongo hicho.
Watakuwa wamefikisha kama miaka 100 ya Mzee Kaunda.
Alafu sasa kwanza niulize, Idilo iko wapi?
Sasa wakifika darasa 7 na ili wakitaka kutembea na wakitaka kutembea sasa
Dodoma.
Namna kunguru wakiwaona wanaweka mkono nyuma kama wazee
watakuwa kama
Mikono lazima weke nyuma.
wale wasema na kunguru wakiwaona wanaruka kwa sababu wanajua kama atakuokota jiwe.
Idilo huko. Unaona Idilo huko. Bana Idilo tunakuita.
Umeona bwana. Mtatutilia watoto ulemavu Idilo.
Idilo tunawaita tena.
Idilo tunawaita. Idilo msimtafute
Idilo.
Muiteni mbunge wa Idilo.
mkuu ubaya. Idilo, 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 Idilo.
Hivi mnamjua mbunge wa Idilo nye?
Hivi Idilo.
Hatuna haja naye sisi, tunawaambia Idilo.
Nani Devi?
Nakwambiaje Big Daddy?
Mbunge wa Idilo?
Shauri yake.
Polisi wote hapa.
Idilo, Idilo, Idilo.
Idilo.
Idilo, Idilo, Idilo.
Mpwapwa.
Idilo, Idilo.
Sikilizeni basi.
Kurasa za magazeti.
Swala la upungufu wa madawati kwa shule ya msingi Idilo, kwa kweli kuna uhaba wa madawati, kwani uhitaji ni dawati 138 na madawati yaliyopo ni 57 na upungufu ni 81. Hivyo basi, kutokana na upungufu huo, serikali ya kijiji Idilo tayari ilishaanza utaratibu wa kuomba kibali cha kupasua mbao ili kupunguza au kumaliza kabisa swala la upungufu huo. Pia tayari maombi hayo yameshafikishwa kwenye kikao cha ODC ili kupewa nguvu ya kupata kibali cha kupasua mbao hizo za kutengeneza madawati. Walitoa mawazo yao kuwa kila kaya itoe kiasi cha shilingi 10,000 kwa mchanganuo ufuatao. Upungufu tulio nao ni dawati 81. Kwa bei iliyoko sasa ya madawati sehemu zote, kila dawati moja ni 65,000. Maana yake ukizidisha 81 mara 65,000 unapata 5,265,000. Ni 417 kila kaya 10,000. Ukipiga hesabu 10,000 kwa kila kaya ni 4,170,000.
Nafikiri nyinyi ni mashahidi, mmeingia darasani, lakini sio kuingia tu kwa siku ya leo, siku zote mnapita ilivyochafuka. Ukweli wa swala hili mnajua ukweli kwamba shule haina nini madawati. Hakuna mwanakijiji yoyote. Tukasema wengine mlikuwepo ni mashahidi. 415. Kwa utaratibu dawati moja ni wanafunzi watatu. Ukigawa katika hesabu ya haraka haraka, uhitaji ni madawati 138. Tulionayo.
Aliana kuchanga ila kila nyumba, wazo langu change 10,000.
Lakini kwenye vyandarua tumepata kaya 523. Tunabebeshwa mzigo mkubwa wakati wa tatizo, wakati wa kupata vitu kaya zinaongezeka. Tunaomba hilo mtusaidie.
Madawati ilikuwa tarehe 29 mwezi wa 9 mwaka jana, lakini katika na uchaguzi, kwa hiyo watu wengi wakasema tuanze kukusanya michango kwa wananchi kwa kutumia kwa nguvu kidogo, jaribu kwa diwani za mbunge na za rais, wakanyamaza. Itakiwa watu 119. Mazae ina upungufu wa madawati 160. Kama ni mgonjwa nani ana nafuu? Anataka atibiwe haraka zaidi. Mna upungufu mdogo, lakini pia hata idadi ya wanafunzi ni ndogo, kwa sababu Kisoko kuna wanafunzi 1233. Hata mwandishi wa habari alitoa taarifa hii, mimi nikupongeza kwa sababu umetusaidia kuamka pale tulipokuwa tumelala. Ulisha kwa 100%.